Hello, hello, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajitarataraje? Jamanini, jamanini, mbiu ya mgambo ndio hiyo inalia, mjue kuna jambo. Sasa leo nataka kuambia kuhusu kitu kimoja. Kuna kitu chanikera mimi, chanituruturu, chanisumbua roho yangu yani. Sasa leo nataka kuambia, leo nataka kuongea na wasichana kuhusu jambo moja muhimu sana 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 sana. Wajua nini? Kila kitu baadaye, cha kwanza heshima yako. Heshima yako ni muhimu sana. Fanya uyafanyayo huko, lakini heshima yako nini? Heshima yako muhimu sana sana. Mshasikia? So leo nataka tuongee kuhusu wasichana ambao mna meet watu mitandaoni. Mkisha meet watu mitandaoni, basi ndo mshapendana, mshaanza kuzungumza, mshaanza kuambiana I love you, mshapanga paka ndoa. Haistahili kuwa hivyo tena, haistahili kuwa hivyo kabisa. Kwa sababu gani? Yule mtu humjui ni nani, humjui nia yake, humjui tabia zake, hujui lolote kuhusu yule mwanamume. Lakini wewe kwa kuwa hapo mahali ulipo pengine umepitia heartbreak, umepitia mambo mabaya mabaya, sasa uko lonely, wajihisi mpweke. Kwa hivyo waona, yani the only way for me kujisahaulisha ni kumeet someone mtandaoni. Maybe you have no access of going places where you can meet someone, you can talk to people, you can meet men. Kwa hivyo unaona the only place for me that I can get by with ni mtandaoni. Munaanza kujuana na mtu, mnajuana na mtu, pengine hata kumeet hamjawahi kumeet. Ushamwambia mwanamume maisha yako yote, ushamwambia mimi niko hivi, niko hivi, kazi yangu niko na pesa fulani, familia yangu familia fulani, hivi na hivi. Yani usharopokwa mambo yote, yani mpaka yule mwanamume ashakujua kila kitu. Kisha zaidi ya zaidi munafika to an extent sasa hamufikirii tena kwamba sisi bado twajuana. No, kwamba mi huyu mtu nishamjua, maanake mumezungumza mingi, mumeambiana mingi. So una get that comfortability, unakuwa comfortable sana na yule mwanamume to an extent sasa unaanza kumfungukia. Mwanamume akwambia basi mi nakutamani, mi pia niko mbali, basi nirushie kapicha. Wewe ndo huyo umevua nguo umejipiga picha, ba umejishika umejipiga picha, umefanya hivi umejipiga picha, umemrushia yule mtu. Yule mtu wewe umemthamini, maanake you were vulnerable. Maybe when you started talking to the guy ulikuwa vulnerable, ulikuwa kuna mambo yako fulani fulani wayapitia, umeona? So yule mwanamume inafika to a point ana take advantage. Jamanini kaka zangu, sio ungwana, sio tabia nzuri. Sisi wanawake pia hapa nje tupitia mambo mingi sana. Kuna mambo tuyapitia ambapo nikipata mtu mtandaoni ambayo naweza kuongea na yeye, naweza kuconfide in him. Yani it takes too much courage kwa mtu aje akuvunje baadaye, akuitishe picha kama zile. Wewe from your good heart, wewe kutoka kwenye roho yako, yani roho yako nyepesi, roho yako nini, na huyu mtu ushamthamini, basi waona haina shida, wacha nipige picha. Waenda waseti kisimu chako mahali, waanza kujipiga mapicha, wajipiga mapicha, wajipiga mapicha, wamtumie yule bwana. Yule bwana ukimtumia zile picha, imekuwa sasa ako na picha zako, you know he has the upper hand. Mtu anaweza kufanya anything. Sijui kama mwanielewa. Wewe kama wajijua ni msichana wa nyumbani, wewe wajijua ni msichana umetulia, hujaolewa, mambo kama hayo hustahili kufanya, hustahili kabisa. Mtu akikwambia oh, nakutamani, nataka kukuona at least, na mimi nishukishe munkar chini, mwambie no, njoo kwetu nichukue live nione, nichukue live nione live. Lakini mambo ya picha wewe hunithamini. Mwanzo mwanamume akishakuomba picha ya uchi, jua hakuthamini, jua wewe si chochote kwake. Mwanamume mwenye kukuthamini, mwanamume mwenye kuthamini mwanamke haitishi nudes, hawezi kukuitisha picha za uchi kabisa. Mwanamume yoyote mwenye kuthamini mwanamke hawezi. Kwa sababu Unajua mtandao si kwetu wala si kwako wala si kwake. No, mtandao weza tuma picha wewe kwa mtu, pengine kesho amekuja ameuza simu, vitu vimebaki kwenye simu, japo simu itaflashiwa, kuna namna watu hurecover. Zimepatikana picha zako na adui mwingine fulani huko amezichukua ameziweka mitandaoni. Wajua mambo ni mingi, mambo ni mingi sana. Weza wewe utoke tu mwenyewe bila nia zako mbaya, umeenda umekutana na marafiki zako, wanawake wenzako, pengine mwajiandaa wenyewe kwenda mahali, mwajiandaa kwenda party, ama mko tu ndani ya nyumba, unajua umeingia chooni, bafuni, pengine hukufunga mlango kwa sababu wataka kusikia umbea unaoendelea huku nje. Adui yako mmoja pale pale, unajua marafiki ndo maadui wakubwa. Adui yako pale pale anatoa simu na kurekodi, anasambaza. Jamanini, huu uchi wa mwanamke ni kitu cha kuheshimika sana, kitu cha unajua, najua wengi mtakuja, oh, mbona wewe wavaa bikini? Navaa bikini, navaa lingerie, navaa bikini tena na nitapiga picha na bikini forever, wala sitoacha leo wala kesho. Sinajipiga mwenyewe, sina posti mwenyewe, lakini yale mambo mmekaa wapigwa picha uchi wa mnyama, nataka kusema uchi wa binadamu, uchi wa mnyama, wewe hujijui, umpigwa picha, picha imeanza kusambazwa. Ama unkwenda deti na mwanamume humjui, ndo mwanza kujuana kwenye mitandao. Wenyewe mmekwenda guest hapo ama chumba cha mapumziko, kidogo kidogo ntoka bafu, pengine ndo atafuta kuchukua chukua towel, mwanamume na simu ba amekupiga piga picha. Unajua, tuwe very cautious sisi wanawake, let us be very cautious. Wacha uitwe mshamba, hujui kuslay tuputupu, sawa? Naogopa simu za kamera siku hizi. Mtu aweza weka laptop tu iko wazi na akawa yarekodi kitendo chenu chote. So be very careful. Tujichunge sana sana sana. Mambo ni mingi. Laptop ikishawachwa wazi, kamera ya rekodi, wewe utajua vipi? Huwezi jua. Ndo hapo arekodiwa full kitendo mpaka chaisha. Kesho watu wako kwenye site huko za mapono wapatikana huko wewe. Mwenye atalikuwa hujui. Mwanamume amekuitisha picha nude, mwambie no, sifanyi. Kwani wakupa shilingi ngapi? Akupa shilingi ngapi? Wangapi tumeona walikuwa watumia maboyfriend, mtu ambaye wamthamini, boyfriend yangu, boyfriend wangu, wamtumia picha, picha mwisho tuwazipata mitandaoni, aambiwa wewe lipa milioni. Ukiangalia mwenyewe hana hata hiyo milioni. Hohe hahe, hali yake hali yangu, milioni haitoi wapi? Sasa mimi hapa nikiambiwa nitoe milioni naanza wapi? Nakwambia baba sambaza, baba sambaza. Milioni nitaitoa wapi? Naanzaje mimi kutafuta milioni? Hakuna mahali utatafuta milioni. Wajua watu wakiona hao wasichana wenye following kubwa kubwa, hao ma socialite, sijui manani, maselebu, manani manani, watu waona wanjaa, watu waona wana maisha mazuri sana. Trust me ladies, nyinyi ambao mko hapo nje, ambao mwanisikiza leo hii, nyinyi mna maisha mazuri zaidi kuliko hao wasichana. Na wajua wasichana wengi sana first hand, it's all fake. It's all for the gram. Kila kitu ni fake, mambo mingi ni fake. Watu wasiwadanganye hapa ukawapatia pressure bure. Mkakaa sasa mko, oh, role model wangu sijui ni nani, role model wangu ni nani. Unaweka malaya role model wako, wewe una akili nzuri? Malaya anakuwaje role model wako? Kwani role model, mama yangu. Riri riri, kwa nini role model wako asikue mamako tuseme? Mweke mamako awe role model. Mamako saizi pengine ameuza huko chapati maharagwe. Amekusomesha umemaliza high school, uko university, wewe unakuja unaona mikuro kwenye mitandao unasema ndo role model wako. I love you too much, I want to be like you. Ha? Mamako ashawahi kujiweka mtandaoni hata siku moja na mwanamke kakusomesha huyu? Nyinyi mna idolize these people. Mimi nakwambia, mimi nimekutana na wasichana wengi sana hapa nje, wasichana ambao wana maisha mazuri hata kushinda yangu.
Msichana anakuambia, "Oh, me I idolize you, I want to be like you." No, don't want to be like me. You really don't want to be like me. Shida zangu nazijua mwenyewe, mateso yangu mi nayajua mwenyewe. Mshasikia? Kwa hivyo mambo ya mitandaoni, kutongozana mitandaoni, au kwa sababu mtu fulani alipiga nude akawa famous, basi na mimi nitaenda kupiga nude niwe famous. No, wewe wataka kupiga nude, wewe piga nude kwa raha zako, eh? Post nude yako kwa raha zako, lakini don't expect what happened to someone else will happen to you. Eh? Haya maisha maona wasichana wengi wanaishi hapa nje. Oh, wapata wanaume wazee, masponsa wazee, sijui nini nini. Sio maisha, sio maisha. Tushakuwepo hapo, tushayafanya sana, lakini hayana mwelekeo, hayana mwisho mwema. Maisha kama yale huwa hayana mwisho mwema, eh? Wewe umepata mtu kidogo kidogo ataka kukubusti, why not? Chukua msaada, hata nini tutachukua kwa Red Cross misaada na UN, chukua mama, ikija yani riski yako, ukiambiwa riski yako itatoka kwa mtu, chukua, lakini don't get too comfortable. Mwanzo nina siri moja nataka kuwapa wasichana. Mnaona hawa masponsa hawa wanaume wenye pesa pesa hapa nje hawapendi wasichana wenye akili zao timamu, wanapenda wapumbavu, wanapenda wajinga. Hawa mnawaona masponsa sijui ni mwanamume lina pesa nyingi, haezi tafuta mwanamke matured, haezi tafuta mwanamke ambaye atamwambia angalia, we mzee, mimi nitaka mradi fulani bwana, mzee nifanyie mradi fulani, ama kama si hivyo mimi najitoa, haina haja. Kwa mpango gani tupotezeane wakati? Kwa mpango gani, eh? Tukoseane heshima kwa mpango gani? Hivi leo mi naonekana na mzee, nazunguka na mzee, ila sina lolote, sina hata kiwanja, eh? Sina hata kagari. Nitasema gari lenyewe pengine nipewe nizunguke nalo la mzee. Yanaingia akilini mambo hayo kweli? Msidanganyike wasichana mliosoma, fateni masomo yenu, anzeni chini, itafika siku yenu. Every dog has its day. Madamu uko hai, hujakufa, riski yako iko. Utateseka sana, lakini riski yako mwisho wa siku iko. Huwezi kosa riski yako wewe ati yo mpaka utafute sponsor kama wenzako wanavyotafuta sponsor. No, wanavovurugwa na hao wanaume. Mshakaa mkafikiria sponsor hakupi pesa zake bure bure, atakuvuruga, atakuvuruga, atakuvuruga. Kuna mambo mengi hawawaoneshi behind the scene, and I always tell you this, usione msichana ameng'ara amewekwa na sponsor ama mambo yake ana masponsor sijui watano, hawawaoneshi behind the scene. Watawaonesha pale klabu wampop champagne, wengine hawatawaonesha, hawawezi kuwaonesha kabisa. Unajua kwa sababu nini? They go through so much. Hawa wasichana wenye masponsa vile vile ni malaya tu, hana tofauti na yule mwenye kusimama barabarani kungojea mteja asomjue kichwa wala maguu. Litakalompata yule na yule mwingine pia laweza mpata. Tena huyu lampata zaidi, maanake huyu pengine ni mtu yuenda kila siku, kila siku wewe wadharauliwa, kila siku wamistreatiwa, lakini utafanya nini? Mtoto wa kike mifupa inkulegea, mtoto wa kike huwezi kujituma, eh? Mtoto wa kike waona kupanua hiyo miguu ndo basi ndo dili kubwa, eh? Mpaka mnaita dili siku hizi, kupanua miguu ndo dili. Kupanua miguu isiwe dili, mtacharara, eh? Mtatoka market. Be wise young girls. Unaona msichana hapa nje oyo waonesha fabulous life, fabulous life for who? Waongo, wanafiki. Wacheni mwanzo. I'm loving right now venye Kenyans sahii tunaanza kuchanuka, tunaanza kuona kwamba this is stupidity, cause for so long tumekuwa wametufeed like this is the life, this is what you have to do. Unapata wasichana wadogo wanaenda kutafuta misponsa huko, mibaba milevi, unaenda unavunjwa kiungo, kisa wataka kutuonesha sisi mtandaoni kwamba jana ulikuwa una have fun, uenda kuvunjwa kiungo, uenda kuvunjwa mgongo. Unajua hawa ni malaya konki, msiwaone tu wakipop champagne, eh? Msiwaone hata wakipeleka gari la mzee, ni malaya konki, washazoea kuzuilia. Wewe mtoto mdogo pengine una miaka 24 wataka kujiingiza maisha hayo, utaenda kuvunjwa mgongo uje ulie na sisi.
Sisi hakuna kitu tutakusaidia baada ya kucomment, tutacomment go hey, God nini God nini. After that hatuna kingine cha kukusaidia nacho, tutakupiga jicho tu tukuate hapo hapo. Kwa hivyo haya si maisha. Role model, mweke mamako role model. Hata babako weza kuwa role model wako, eh? Kuna mababa wengine hapa nje wanajituma, kuna mababa wengine wanafanya kazi, wanahangaika ili watoto wao wale. Weka mama yako role model, weka baba yako role model. Ona venye utaishi with principles, eh? Sawa, mtandao si mbaya, take pictures, post, have fun, but no, don't try to do it like someone, how someone else does it. Hakwendi hivyo, it doesn't work like that. Let us be very careful. Mtu fulani, rafiki yangu alipata bwana hata ukaolewa kwa social media, na wewe waona wao ukichakura chakura social media utapata bwana. No, Mungu alikuwa ashamwandikia rafiki yako kwamba huyu sasa ishafika aoleke, akae atulie. Basi bwana atatoka social media, ataanguka kutoka mbinguni, ataanguka kutoka kwenye mti, anywhere bwana atatokezea, kutokezea atatokezea, madamu Mungu ashasema huyu mja wangu siku yake imefika. Sasa wewe wataka kushindana kwa kuwa mtu fulani ana bwana na mimi nataka bwana. Umeingia mtandaoni uanza kutafuta bwana, utakutana na makurumbembe. Makurumbembe ndo kama hao, umewatumia picha, yani kutoka kwenye roho yako ya kumwamini mtu, wamwamini mtu, wamtumia picha, kumbe jamaa kuona we mpumbavu, eh? Jamaa chukua picha enda kuiposti, jamaa kwambia basi nitumie 500,000, nitumie milioni. Huna milioni, wewe mwenyewe mtoto wa nyumbani umewekwa kwenu. Kwenu watu wanajua hata umepata bwana mtandaoni wewe? Hawajui. Maanake kwenu watu wangoje bwana aje kwenye nyumba, aje na wazee wake waseme tumekuja kuoa. Wewe bwana umempata mtandaoni, kwa kuwa sijui nani nani amepata bwana mtandaoni. Usishindane na malaya makonki, msichana wangu mdogo, usishindane. Kuna malaya makonki hapa nje, mambo wanayoyafanya ni konki sana, huwezi toboa, huwezi toboa, utajikoroga. Wewe umesomeshwa vizuri na mama yako, kaa, fata masomo, fata maisha, hustle, jipiganie. Hata ukipata shilingi 100 yako ni nzuri zaidi kuliko yule atakayepata 10,000 kwa kupanua miguu. Shilingi 100 yako ambayo utatia credit yako ya shilingi 20, shilingi 20 ule mtura, uibudget ile shilingi 100 yako na wewe ulive your life, ni nzuri zaidi kuliko yule atakayekwenda kupewa 10,000. Yule aliopewa 10,000 hujui kafanyaje, hujui aliambiwa fungua mdomo ulemavi, hujui aliambiwa fanya lala na mbwa, hujui yani wanafanyaga mambo mingi. People do things for money. Tujikanye sana nafsi zetu. You girls, kama bado mko makwenu, shukuruni Mungu, shukuruni Mungu. Watu wana mizigo hapa nje, eh? Shukuruni Mungu sana. Na mambo ya mitandao kutafuta mabwana, sijui kutuma nudes, eh? Na nyinyi wasichana kwa wasichana pia wenye mnatendeana, eh? Mwenzako anabadilisha nguo mbele yako, ama nimeingia chooni naoga kwa nataka kusikia umbea, basi mwachukua simu moja kunirekodi. Sio sawa. Tupu ya mwanamke si ya kuexposiwa hivi hivi. Body ya mwanamke si ya ku... We go through so much already as it is. Tunapitia mambo mingi as it is. For us to didimishana more and more and more, tunadidimishana chini. For what reason? Tutafakari sana, tufikirie sana maisha haya. Maisha sio movie na hakuna part 2. Nawaambia kila siku, hakuna sequel, hakuna part 2 maisha. You live once. Yangu ni hayo kwa leo guys. I love you so much. Na kwa wale mnaopenda sana content, mtuze kungwi, namba ziko hapo chini. Tuza kungwi asikie raha ama vipi? Watch the video, watch the ads, don't skip the ads kabisa, usiskip ads kabisa. Share the video, share the link, tuelimishe na mwingine na mwingine ambaye hajui kuhusu nimesema nini, mtumie, mwambie sikiza, sikiza, pata moja mbili, usipate yote, chukua moja mbili. Unajua kwa mwingine sita make sense. So mwambie rafiki yako, chukua moja mbili, dada, njoo tujitume, tutafika na sisi siku moja. Mshasikia? Comment, like, subscribe, share. I love you guys so much. Nawapenda sana sana sana.